Amepotea.
Kwa hiyo ulikuwa na ule utaratibu kama wa watu wakienda kwenye makaburi ya wapendwa wao waliofariki, kuyasafisha, kuyafagia.
Waliofariki. Mimi nikaa zangu, mimi naenda zangu pale nini, namsafisha, nasafishia yule kaburi, na ngoa pale nini majani, panga panga nini vimawe.
Eh.
Yaani ukienda pale over mtu amezikwa, kumbe ni dogi ndio yuko pale chini.
Ah.
Umeona? Sasa baadhi ya wazee wakapataga hizo taarifa, wakaniambia usifanye hivyo.
Eh. Eh, eh.
Sio vizuri.
Okay.
Basi sawa, ndio akawa maisha ya Osama hayo, na mimi mwenyewe bado huyo mbwa kufa.
Eh.
Nikaona haina maana tena, nikaachana na hizo habari za kufuga mbwa, nikawepo tu na harakati zangu za mtaani sasa.
Eh, eh, eh. Eh.
Kaona basi, kaona huu mji sasa umeshakuwa nuksi. Kazi ninayoifanya hakuna kazi ambayo haieleweki, ni kazi hatarishi, kazi ya kawaida, vibarua vya kawaida hivi unapata, lakini baada ya muda, baada ya wiki mbili, baada ya wiki moja unakuja kupata kazi.
Eh.
Nikaona hapa hivi hamna.
Eh.
Ikabidi nirudi sasa kijijini Musoma.
Ukarudi kijijini tena Musoma.
Ikabidi nirudi kijijini sasa. Maana town sasa kumekuwa kueleweki.
Okay. Ehe. Okay.
Maana town sasa kumekuwa kueleweki.
Ehe.
Basi niliporudi kijijini, kafikia kwa bibi, kasikilizia pale kwa bibi.
Eh.
Kakaa sana pale kwa bibi, kazi ikawa ya kijijini kule ikawa kazi ni kilimo.
Eh.
Hamna kazi nyingine, kilimo kwenda kuchunga, lakini kazi ya kujipatia kipato hakuna.
Eh, eh.
Basi ikabidi nijichanganye kwenye masuala ya kufyatua tofali, kuchoma mkaa.
Eh. Mm.
Hivyo hivyo maisha yakaja yakaendelea hivyo hivyo, nikaja nikayazoea maisha ya kijijini.
Eh, eh.
Basi naenda zangu hivyo hivyo, nimezoea. Sasa hatimaye bibi akaja akaniambia, sasa mjukuu wangu, muda wako wa kuoa umefika.
Okay.
Takiwa uoe, umri wako unapita.
Eh.
Natakiwa upate mwanamke uoe.
Eh.
Kaambia, sasa bibi mimi nitaoaje, mbona sina hata mali?
Eh.
Akasema, mali wewe, mali utapata wewe mali zipo utaoa.
Eh.
Nikamwambia, basi sawa, kama mali zipo sawa, hamna shida.
Eh.
Basi nikaanza harakati za kutafuta mwanamke pale pale kijijini.
Ehe. Eh.
Basi endelea na harakati za kutafuta mwanamke. Na huyo bibi akaniambia, kuna binti mmoja baba yake alikuwa ni rafiki ya baba yako sana, na huyo mzee ndio aliyomfuata mama yako. Yaani alikuwa ni mshenga wa baba yako.
Ah, sawa.
Nikamwambia alikuwa ni mshenga. Sasa kama alikuwa ni mshenga wa baba ndio alimfuata, mbona mimi yule mzee ni kama namuita baba?
Eh. Ehe.
Kwa hiyo kama yule mzee namuita baba, yule binti yake si ni kama mdogo wangu mimi?
Eh, eh.
Basi akaniambia, kwa hiyo inawezekana yaani ambaye hataki kumuoa ni baba yako, lakini wewe kama wewe unamuoa.
Mm.
Nasema inawezekana eti. Basi sawa, hamna shida. Basi nikamtafuta yule binti, nikaanza harakati za kumtafuta yule binti kwanza ili niweze kusema na yule binti, alafu baadaye ndo wazazi nimeshaelewana na yule binti, ndo baadaye wazazi wangu wataenda kwao sasa.
Eh.
Maana kule kijijini kulikuwa na utaratibu kwamba kabla hamjaenda kwao na binti, inatakiwa kwanza uelewane na binti.
Okay. Eh. Eh.
Mkishaelewana na binti akishakubali, sasa ndio unaweza kuwatuma wazazi wako waende kwao na binti kufanyeje, kuelewana sasa mali.
Eh. Mm. Sawa.
Basi baada ya kufanya harakati za kukutana na binti, nikawa nimekutana na binti.
Eh.
Nikakutana na huyo binti, nikasema naye, nikasema mimi sina shida na wewe. Mimi sina shida ya mapenzi, ila mimi nataka nikuoe.
Okay.
Nasema unataka unioe? Basi sawa, hamna shida, kama nataka unioe mimi kwangu haina shida, labda wazazi.
Eh.
Lakini akaniambia, lakini kuna kipindi nilikuwa nasikia wanazungumza, lakini katika mazungumzo mbona inaonekana kama vile nyie ni ndugu.
Mm. Okay.
Sababu waliniambia kwamba kuna siku umepita, kaambia unamuona huyo hapo ni kaka yako.
Eh.
Umeona? Nikamwambia ni kweli iko hivyo, lakini sasa undugu wetu umetokana tu na urafiki wa baba yako na baba yangu.
Eh. Sio ndugu wa damu.
Kwa hiyo na umeona, sio ndugu wa damu, ni urafiki tu. Kwa hiyo mimi kabla ya kuja kukutana na wewe, mimi niliongea na bibi yangu na nilimgusia kuhusu hicho kitu.
Eh. Mm. Eh.
Akanieleza kuhusu hicho hamna shida yoyote.
Yeah.
Hamna shida yoyote eti. Basi sawa, ngoja mimi nipeleleze kwanza, nikishajua ukweli kama kunawezekana kuoana, Basi nitakupatia jibu kamili, ila kwa sasa hivi naomba uniache kwanza.
Eh. Sawa, sawa.
Basi yule binti nikawa nimemwacha.
Eh.
Akaendelea na maisha yake na mimi naye nikaendelea mishemishe zangu kama kawaida. Kwa bibi pale kulikuwa na ng'ombe na kondoo na mbuzi.
Eh.
Kwa hiyo kulikuwa na mchungaji. Mimi kazi yangu Jumamosi na Jumapili ilikuwa ni kwenda kuchunga.
Mm.
Basi sasa nikaja nikakutana na huyo binti siku ya Jumamosi, na yeye naye amekuja kuchunga.
Eh.
Basi tukakutana kule, nilipomuona alikuwa kidogo mbali, nikaswaga ng'ombe zangu, nikazisogeza jirani na yeye, tukachanganya zile ng'ombe.
Eh. Mm.
Basi nikamfuata yule binti alipokuwa amekaa, tukaenda tukakaa wote.
Yeah.
Basi piga piga stori za hapa na pale, piga piga stori na hapa na pale, nikamgusia tena hilo swala.
Yeah.
Kwa hiyo nimemgusia hilo swala, akasema ah, kweli niliongea na wazazi nikawagusia, nikamwambia yule kijana wa mzee fulani amenanilii, nimekutana naye amenitaka, anataka kunioa, na kuna siku nakumbuka mliniambia kwamba nina ndugu naye, hiyo imekaaje hapo baba?
Eh. Mm. Eh. Ehe. Eh.
Basi akaniambia kwamba baba yake sawa, alimueleza ni kweli mimi na baba yake ni yule kijana tulikuwa ni marafiki, na mimi ndio niliyomfuata nani mama yake.
Eh. Sawa.
Akasema sawa. Akasema ehe, kwa hiyo ilikuweje?
Eh.
Akanambia, akasema kwamba hiyo kitu sio mbaya, inawezekana, ila ambaye haiwezekani kumuoa ni mzee wake, lakini kama ni kijana ni sawa, anaendeleza ule urafiki.
Eh. Eh. Ehe.
Umeona?
Eh.
Basi mimi nikaendeleza upelelezi wangu, nikawa natafuta wazee baadhi pale kijijini na wagusie lile swala. Unajua swala la familia sio swala la kukurupuka.
Eh.
Kwa hiyo ukitaka kujua lazima uanze kama kuna unaona kuna tofauti unakuwepo, lazima utake ujue swala fulani hivi.
Eh. Eh.
Kwa hiyo mimi nikataka kujua ule ukoo una maana, unaweza kuwa na maana ya sisi kuto kuoana au hamna shida yoyote tu, unaweza tukaoana.
Eh. Eh. Eh.
Basi kaendelea, nikamfuata mzee wa kwanza. Alikuwa ni mume wa shangazi yangu, ila umri wake kidogo umeenda.
Eh.
Nikamfuata yule mzee anaitwa Magesa. Nikamfuata mzee Magesa yule, akanambia, nikamweleza, akamwambia mzee, kuna binti mmoja hapa mzee fulani hapa kijijini nataka nimuoe, lakini yule binti baba yake alikuwa ni mshenga wa babangu mimi, ndio aliyemfuata mamangu mimi.
Eh. Eh. Eh.
Kwa hiyo sijui yani kimilamila sijui hii imekaaje.
Eh.
Huenda kidogo mnaweza mkanielewesha hapo imekaaje. Basi wakati niko polini yule binti namchukua maelezo vipi, baada ya kuwadodosa wazazi wake kidogo.
Eh.
Basi akanieleza baada ya kuwapa taarifa ile, baba yake alimpa maelezo sio mbaya wala nini.
Eh.
Lakini mama yake ile taarifa hakuipenda.
Eh.
Akasema kwamba inawezekana vipi tuoane ndugu kwa ndugu, kwani mbona mwanangu wa wanaume ni wengi, kwa nini uolewe na ndugu yako?
Eh. Ehe.
Basi baada ya mama yake kusema hivyo, akaja akaniambia, lakini baada ya kutoa ile hoja mama kidogo alipinga.
Eh. Mamake.
Mama yake kidogo alipinga, sema mama kidogo alipinga.
Eh. Eh.
Sasa na mimi nikawa niko harakati zangu za kuulizia wazee hapa na pale.
Mm.
Basi kamfuata mzee huyo nikamwelezea, akaniambia hiyo haina shida, kama ingekuwa ni baba yako ndio anataka kumuoa ndio ingeleta shida, lakini kwa vile ni wewe haina shida, hapo mnaendeleza urafiki kama kawaida, hamna shida yoyote.
Mm. Eh.
Nikasema basi sawa.
Eh.
Nikamfuata mzee wa pili naye akaniambia hivyo hivyo.
Eh.
Nikamfuata mzee wa tatu naye akaniambia hivyo hivyo. Nikasema, nikaona hapa hamna issue, kumbe hapa ni fresh.
Ehe.
Basi baada ya kuishaelewana na binti na nini, nikamtuma baba yangu mdogo kwenda kwao sasa ili kwenda kuwapa taarifa.
Eh. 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 Sawa.
Basi alipofika pale kuwapa taarifa kwamba kijana wetu amempenda binti yenu, akamuuliza wewe vipi, wameshaongea wao kama wao wamekubaliana? Akaambia wao kama wao wameniambia wameshaongea wamekubaliana.
Eh.
Yule binti akaitwa.
Eh.
Naambia vipi, una taarifa hapa unayo?
Eh.
Asema taarifa si nimeshawapatia, ndio yule kijana mimi nimeshaongea naye, tumeshakubaliana.
Eh.
Akaulizwa umeridhika?
Eh.
Akasema mimi nimeridhika, nipo tayari.
Eh.
Basi sawa.
Basi wakati wapo kwenye mazungumzo sasa ya kupanga ni lini watakuja wakutane ili waweze kukubaliana mali. Basi yule mama akasimama akasema kwamba mimi hilo sikubaliana nalo. Ili sikubaliane nalo. Yule mzee akamuuliza kwa nini? Akasema mimi binti yangu hawezi kuolewa na yule kijana. Haiwezekani kabisa. Kwa nini? Hakuwa na sababu, yeye alisema tu mimi sitaki. Basi akaamka kutoka kwenye kile kikao akaingia ndani. Basi yule mzee baba yangu mdogo yule akaja. Alipokuja pale nyumbani pale akanambia, tumeenda pale lakini kama makubaliano ilikuwa hayapo. Kaambia kwa nini? Akasema mzee amesema hakuna shida, lakini yeye kama yeye amekubali, lakini mama yake na binti amegoma. Anasema kwamba wewe huwezi kumuolea binti yake na kutoa sababu yoyote wala nini, na aliondoka. Sasa baada ya yeye kuondoka, sisi tulibaki pale tunazungumza na yule mzee. Yule mzee tu alichoniambia kwamba nije tukubaliana siku ya sisi kurudi tuende tukapange mali. Ambia sasa kama mama yake amekataa, nyie mnaendaje kupanga mali? Mbona hicho ni kitu kitakuwa kigumu? Sababu kitu kizuri ni kile ambacho watu wamekubaliana, watu wote wawili, mzazi wa kike na mzazi wa kiume. Sasa kama mzazi wa kike amegoma, mzazi wa kiume amekubali, hiyo mbona haijakaa vizuri baba mdogo, inawezekana kweli? Akanambia sisi huku haina shida, yani sisi huku kwetu kikubwa ni mzee. Mzee akishakubali yule mwanamke, yani mama kama mama ni wa kupewa maelekezo tu. Kwa hiyo yeye atake asitake lazima kitu kitafanyika tu. Kwa hiyo yeye hana uamuzi. Basi sema sawa sawa. Ya kusikilizia hapo na nasikilizia zile siku zifike. Sasa wakati napanda kule center nikakutana siku moja napanda center nikakutana mama yake ni yule binti. Nikaniambia kwamba kijana, nikamsalimia kwanza kuitika. Akaniambia kwamba mimi sina shida na salamu yako. Na kitu nilichokusimamishia hapa ninachokuomba, achana na binti yangu. Usiendelee kumfuatafuata binti yangu, na natakiwa uachane kabisa na usimwaze kabisa. Yaani kuhusu wazo la kumuoa binti yangu ondoa kabisa. Yaani ondoa kabisa hilo wazo. Nikamuuliza mama, kwani shida nini? Kwani mimi sio mtu au shida ni mali? Akaniambia shida sio mali, kama ni mali hata mimi kama ni ng'ombe mimi mwenyewe pale ng'ombe zipo zinanitosha za matumizi yangu mimi.
Ndio.
Umeona? Basi mimi nikamwambia basi sawa mama, mimi nimekolewa, hamna shida yoyote. Sawa. Basi tukawa tumeachana. Kaenda zake, mimi nikaenda zangu na safari. Basi nikaja nikakutana na yule binti siku nyingine. Nikamwambia sasa nimekutana na mama yako lakini kanitolea mbovu kinoma, yani ananiambia yani nisikuwaze kabisa, yani nitoe wazo la kuwa na la kukuoa wewe yani. Yani nitoe kabisa. Namwambia yule binti, vipi? Wewe upo sawa lakini upo umeyali? Akasema mimi nipo tayari. Akaniambia yani mimi nipo tayari hata kama mama amekataa. Mimi nipo tayari. Nipo tayari. Akasema sawa, hamna shida. Sasa ikaendelea hivyo hivyo, ikaendelea hivyo hivyo. Kumbe yule maza ametuma mtu wa kutufuatilia sisi, si wenyewe hatujui.
Hamjui.
Sio hatujui. Maana yule binti alikuwa na mazoea ya kuja nyumbani pale mara kwa mara. Umeona? Sasa siku moja yule binti amekuja, kumbe mama yake anamfuatilia. Umeona? Sasa mazoea kumfuatilia hivyo, akamfuatilia akaja moja kwa moja mpaka nyumbani. Alipokuja nyumbani akamkuta yule binti yupo pale nje tumekaa naye.
Mama mwenyewe.
Mama mwenyewe akanikuta nimekaa na binti yake pale nje. Akamuita yule binti yake akamwambia, hivyo nilikwambiaje kuhusu huyu hapa kijana? Na binti akasema, mama, huyu mimi ndio chaguo langu. Na mimi huyu ndio mume wangu atakao nioa. Anambia, kwani wewe nani alikuchagulia mwanamume? Wewe si uliolewa tu kwa kawaida au ulichaguliwa? Umeona? Na ni mama yake akamwambia kwamba mimi sikuchaguliwa, ila babu zako walichagua mji ambao ni sahihi na mtu mwenyewe. Ila sikuchaguliwa. Baada ya kuona huyu mtu ni sahihi, naweza nikaendesha naye maisha bila shida yoyote. Kwa hiyo mimi sikuwa na pingamizi kutokana na huyu mume wangu familia aliyokuwa anatoka. Sasa huyu familia yake kwanza anaishi na bibi yake. Wazazi wake hawako hapa. Malezi yake hatuyajui. Huyu ni mtu mwenyewe amekuja tu.
Amekuja tu akiwa hivi hivi, amekulia wapi hatujui, kafanyeje hatujui. Kwa hiyo huyu mtu kiufupi sisi hatumfahamu hata tabia zake huko alikotoka ilikuweje. Kwa hiyo mimi siwezi nikaruhusu kitu kama hicho.
Okay.
Yule binti alivyojibu kwamba mama, mimi wewe umjui ametoka wapi, awe nani awe nani, mimi huyu ndio mume wangu. Basi yule mama alichoniambia akaniambia kwamba wewe kijana, kama kweli unajipenda achana na binti yangu. Na kama ujipendi endelea naye. Basi yule mama akaondoka. Alivyoondoka nikaambia yule binti, bana, tu ondoka tu ende na nyumbani, mimi sitaki matatizo. Wewe kama mama yako amegoma, mimi siwezi kulazimisha. Umeona? Sasa na yule binti akasema kwamba mimi nyumbani siendi. Umeona? Akaniambia mimi nyumbani siendi, mimi niko hapa hapa tu. Na wewe ndio utakayenioa. Mimi nikamwambia hauoni kama unanihatarishia mimi maisha? Na hata kama nikisema nikuoe, mbona hata ndoa yetu itakuwa haina baraka yoyote? Umeona? Kwa sababu ili tupate baraka za wazazi wote. Sasa nabarikiwa na mzazi mmoja, mzazi mmoja amegoma. Sasa ndo nini? Mimi kitu kama hicho hakitawezekana kwangu. Wewe kafanye tu maisha yako wewe. Basi yule binti akaondoka pale nyumbani analia sana nini. Basi akaondoka. Basi akaenda katishia tishia wazazi wake wale nini, mimi kama yule kijana anioi, mimi najitoa duniani tu, mimi najitoa maisha yani. Sababu mimi hamwezi mkanichagulia mimi mtu wa kuishi naye, hata kama ana matatizo, hata kama ana nini, niacheni mimi nitaenda kupambana nayo mimi kama mimi. Basi mama yake akang'aka sana, akang'aka sana na akampiga na makofi. Maana baadaye binti alikuja akanisimulia. Alimpiga na makofi pale nini, wakaingilia ingilia pale ikawa fujo. Yule binti akakimbilia na kisu ajichome, wakamtoa. Umeona? Akawa amesuhusisha pale. Kesho yake mama yake akawa amekuja nyumbani. Amekuja nyumbani akanikuta nipo, akamsalimia bibi. Mimi nilipomsalimia kuitikia. Akamwambia bibi yangu kwamba mama, mimi na wewe, mimi na nyie nadhani ni kama tumeshakuwa kama ndugu. Na tumeishi muda mrefu bila matatizo yoyote kati yetu na nyie. Sasa kilichopo ni kwamba mwambie mjukuu wako aachane na mwanangu. Mwambie mjukuu wako aachane na mwanangu. Tofauti na hapo kitakacho kuja kumpata, naombeni nisije kulaumiwa. Mimi binti yangu sitaki aolewe na huyu kijana. Kwanza huyu kijana mimi simjui, kwanza nasikia anavuta bangi, anavuta sigara na kunywa pombe. Mimi mtu wa design hiyo, mimi maishani kwangu mimi simpendi na simtaki. Na hata kama ikitokea, hata kama mzee yule akilazimisha kwamba anachukua mali, mimi mali siwezi kuchukua. Umeona? Yaani hata naipiga vipi, na hata kama akilazimisha kuchukua mali yule mzee, binti yangu hawezi akaishi naye. Kwa hiyo mali yenu mtakuwa kama vile mnaipoteza, kwani mali yenu nyie hamna kazi ya kuifanyia. Basi aliongea sana yule mama, akaongea mambo mengi sana, baadaye akaondoka. Sasa alivyoondoka bibi yangu akaniambia, sasa mjukuu wangu, kisio riziki akiliki. Kwa nini tu usiachane na yule mtoto wa kike? Tafuta tu mwanamke mwingine. Mimi nikamwambia bibi, hapana, mimi sio kwamba labda namng'ang'ania yule binti. Na mimi yule binti tayari mimi nimeshampa uhuru, yeye mwenyewe afanye anachoweza. Mimi sina shida naye, nimeshamwambia kwamba afanye mambo yake, mimi siwezi nikamuoa kwa sababu tayari kushakuwa na dosari, kama kuna mapingano ya wazazi. Kwa mimi siwezi nikalazimisha. Umeona, akaniambia umeshamkataza na wewe? Nikamwambia mimi nimeshamkataza. Sasa mkataza asije hata hapa nyumbani, atakuletea shida. Basi mimi nikamsikiliza bibi. Basi ilikuwa ni siku ya mechi siku hiyo. Ilikuwa nacheza vijiji na vijiji, ila sasa walikuwa wanatumia ule uwanja wetu pale. Basi wakawa wamekuja wachezaji pale nini, sisi tukawa tuko tunaangalia ile boli. Bahati nzuri ile binti naye akawa amekuja kuangalia mpira. Alivyoniona tu akazunguka uwanjani akanifuata nilipokuwa nimekaa. Basi alipokuja akakaa na yeye. Alipokaa mimi nikamwambiaje, wewe mimi sitaki, yani sitaki kukaa jirani na wewe. Yaani ukitaka tuelewane mimi na wewe. Sasa hivi naomba tuwe tunakutana kwa siri sana, yani pasipo mtu yeyote kujua. Kwa namna hiyo unaokuja nayo ina maana kwamba tayari umesha saini kwamba wewe ni wa kwangu. Alafu na wakati huo mzazi wako mmoja ameshakataa, kwa hiyo utaniletea matatizo na mzazi wako ameshakataa ukuwa jirani na mimi. Kwa hiyo hapo itakuweje?
Usiniletee matatizo. Yule binti akagoma kuondoka. Mimi nikaona usiniletee shida, mimi nikawa nimeondoka. Kwa hiyo nimeondoka, hata sikuangalia hata na mpira, nikaondoka nikaenda nyumbani. Nikakaa nyumbani pale nikasikilizia, nikasema so binti. Huyu binti mbona anataka kuniletea shida? Kama wazazi wake ndo kama hivyo wamenanilia wenyewe wamekataa. Lakini nikakaa nikafikiria, sasa binti mwenyewe amesaini, wazazi wanagoma. Bana huyu binti mwenyewe ameshakubali. Mimi lolote linalokuwa wewe acha liwe. Wakati unawaza huyo binti akafika pale nyumbani. Alipofika pale nyumbani kaambia, umekuja tena? Yule binti akalia sana, akapiga magoti pale, akalia sana, akasema yani mimi leo nadhani itakuwa ni siku ya mwisho kuonana na mimi na kusikia sauti yangu. Yaani leo ndio siku ya mwisho utanisikia kama utanifukuza nyumbani kwenu. Kaa pale nikajiwazia, nikasema kweli hao mabinti wako wanakuaga na uamuzi, anaweza akafanya kweli huyu. Basi sikuwa na nini tena ya kumfukuza, basi tukakaa pale tukapiga piga story pale. Kidogo tumeagana agana pale, anataka kuondoka. Mama yake akaja jioni kuna saa 12. Kufika pale akaniambia, sasa hasa wewe kijana, naona kijana wewe unataka kuingia pabaya. Nimeshakukataza, nimeshakuonya kwa mdomo, naona imeshindikana. Nimeshakufuata zaidi ya mara mbili, hautaki kusikia. Sasa kilichopo utakiona. Endelea tu. Basi Lemaza akaondoka. Alivyoondoka, yes, kaendelea zangu. Ile binti naye nikamwambia umesikia, lakini mimi sasa hivi sina shida na wewe. Mimi kwa lolote utakalonikuta mimi ni kwa ajili yako wewe. Basi baada yule mama kuniambia kwamba nimeshakuonya mara kibao, lakini naona umelazimisha, basi sawa. Nani utakacho kutana nacho nani usije kunilaumu, maana umeshakuwa na kichwa kigumu.
Okay.
Basi yule mama akataka kuondoka. Akataka kuondoka, mimi nikamwambia, mama, mimi mbona sina shida yoyote na wewe. Na binti yako mbona mimi nishaachana naye, lakini binti yako ndo yeye mwenyewe anaendelea kunifuata na hata hapa nyumbani huwa anakuja yeye mwenyewe. Sasa kanambia mimi nimeshaongea hivyo, nimemaliza. Ungekuwa mtaki angekuwa akishafika hapa mazingira nyumbani kwenu ungekuwa unamfukuza, lakini mbona unampokea na unakaa naye mnazungumza. Kwa hiyo mimi hicho kitu sitaki kukielewa. Kwa hiyo ndio hivyo mimi nimemaliza.
Okay.
Basi yule mama akaondoka. Alipoondoka bana, kapita siku ya kwanza, siku ya pili kasikilizia. Siku ya tatu nimelala usiku, kaa naota vitu vya ajabu ajabu, naangalia kama vile yani niko baharini naogelea, mara narudi niko nakimbizwa na fisi. Basi siku hiyo baadaye nikaja nikashtuka niko ndani. Basi usingizi tena haukuja. Asubuhi nilivyoamka, yani jinsi nilivyokuwa, yani afu nimelala usiku nilioga muda wa jioni sana.
Ndio.
Na sikufanya kazi yoyote ngumu, lakini asubuhi nimeamka nimepauka kinoma, yani na top yani afu nimechoka.
Poka sana. Okay.
Kajiuliza hapa ni nini hichi ambacho kilitokea hapa? Mbona leo nimeamka nimechoka sana, afu leo afu jana sijafanya kazi yote ngumu. Basi mimi nikawepo nikasikilizia ile hali, nikamweleza bibi, nikamwambia bibi, leo nimeamka nimechoka sijui kwa nini, afu nimeamka leo nimepauka sijui nilikuwa nafanya na nilika kazi gani usiku. Basi yule bibi akaambia, na nyinyi nao mnarukaruka mno, michezo mingi. Basi akaichukulia tu hivyo, ikawa imeisha.
Okay.
Sasa kesho yake kukawa ndio siku ya mechi kwetu sisi. Tukawa tunaingia uwanjani, ilikuwa ni finali.
Okay.
Basi tumeingia kucheza pale, mimi niliingia kipindi cha pili, dakika ya 17. Basi nimeingia pale, mimi nilikuwa nacheza namba 9. Basi nimeingia pale mimi nacheza kama dakika 3 dakika 4 hivi, nikaja nikapewa pande. Ile kupewa pande, ile kupokea ule mpira nikaushusha, nikaweka kwenye goti. Nimwangalia kipa nikamtumia mshuti. Ile kupiga ule mpira, basi mimi si nilianguka, nisikia kitu kinalika pa. Basi mimi nikawa nimeanguka. Sasa ile bado mashambulizi yale yako pale, basi mimi nikataka kusimama.
Okay.
Ile nataka kusimama hivi, ile nasimama huu mguu naona umepinda.
Umepinda.
Umepinda. Sasa nikajiuliza sasa huu mguu ni vipi? Kidogo washikaji wakaja, mwanangu vipi mguu? Nikasema mguu naona umepinda. Ndio mmoja akaushika mguu, aliposhika mguu akauvuta, akasema mwanangu umevunjika.
Aha.
Umeona? Basi zikafanyika pale taratibu, nikawa nimepelekwa hospitali. Pelekwa hospitali pale nikawa nimefika nimeongezewa maji, nikapewa na vidonge vya maumivu. Basi baadaye wakawa, maanake si kule kwetu mara nyingi ukivunjika mguu na unatibiwa ni kienyeji. Basi sasa mimi nikawa nimepelekwa kwa huyo mtaalamu mifupa wa kienyeji huyo. Basi nikawa nimeenda pale, akawa ameniangalia pale, mnyosha nyosha ule mguu ameweka mahali pake.
Mtaalamu mganga.
Mganga yule.
Okay.
Basi akanifungia vitu pale, kunyosha, akanifungia na dawa zake. Basi tukawa tumetulia, nikawa nimesikilizia pale kwake kama wiki mbili. Nilipojisikia kidogo nafuu nafuu kidogo ndo akaniruhusu nirudi nyumbani.
Sawa.
Basi nimefika nyumbani siku ya kwanza, siku ya pili usiku nikawa naota sasa. Nikawa naota yule mama yule. Yule mama yake na binti yule.
Okay.
Ameingia, amekaa, amesimama pembeni mwa kitanda cha kwangu hapo. Basi yule mama ananiambia nimeshakuonya zaidi ya mara tatu. Haukutaka kusikia. Na hiyo ni adhabu ndogo tu nimekupatia, na ukirudia na cha moto utakiona zaidi ya hicho.
Okay.
Basi yule mama alipotaka kuondoka akashika kile kitanda, akawa vile anataka anikalie kwa ule mguu. Sasa ile mama nikaona yule mama anikalia mguu, nikashtuka kutoka usingizini. Ile kushtuka kutoka usingizini ule mguu nikawa nimeshtuka, ile kushtuka tu ukawa umeteguka tena ule mguu. Ukawa umeteguka.
Ehe.
Basi hapo hapo akampigia yule mganga simu, akamweleza yule kijana alikuwa anaota, lakini bahati mbaya ile kukurupuka kutoka kwenye usingizi mguu umeteguka. Basi sasa hivi ni usiku sana, alafu na njia za huku mnazielewa nyie, mvumilieni tu, asubuhi mje mlete. Basi asubuhi kweli kafika, nikapandisha pikipiki mpaka kwa mtaalamu. Alipofika pale akaniangalia, aliponiangalia akaniambia, ilikuweje mpaka ukashtuka na ulikuwa unaota nanili ndoto gani? Sasa mimi nikamwambia ni story ndefu. Akanambia hebu nieleze japo kwa kifupi tu ili nijue naanzia wapi kukutibu.
Okay.
Basi mimi nikamweleza bana, mimi pale kijijini na matatizo na mwanamke mmoja hivi. Huyo mwanamke nilitaka kuoa binti yake. Lakini yule mwanamke hakutaka mimi nimuoe yule binti. Lakini sasa yule binti mimi akawa amenipenda, akawa analazimisha kuja nyumbani, nifanyeje? Yule mama akawa ananionya mara kwa mara. Umeona, mwisho wa siku alikuja akaniambia nimeshakuonya mara kwa mara, umeshindwa kunisikiliza. Sasa kilichopo ambacho kitakukuta usije kunilaumu. Basi yule mama nilimbembeleza, lakini yule mama hakuweza kunielewa. Yule mama akaondoka. Basi alipoondoka baada ya siku mbili tatu ndo nikawa nimeingia uwanjani kucheza mpira, ndo nikawa nimevunjika.
Okay.
Lakini nilivyokuja hapo kwako ulinifanyia matibabu na nilikaa hapa kwako zaidi ya wiki mbili. Baadaye nimerudi nyumbani siku mbili tu. Baadaye usiku nikawa nimelala nikamuota yule mama. Amekuja ameniambia kwamba nilishakuonya mara kibao, na hiyo onyo, yani hiyo ni onyo nimekupa onyo ndogo. Na ukiendelea mazoea na binti yangu utakiona cha moto. Basi wakati yule mama anataka kuondoka akataka kunikalia mguu ule ambao nimevunjika. Sasa ile kutaka kunikalia ile nashtuka hivi, nikashtuka kumbe niko ndotoni. Sasa ile kushtuka tu na ule mguu nikawa nimeuchezesha, si bado ulikuwa hujapona vizuri. Kwa hiyo ukawa umeteguka, kwa hiyo umerudi tena upya kwenye hali yake ile, kwa hiyo atakiwa tena ukaungwe.
Okay.
Basi yule mzee akaniambia, basi sawa, hilo ni tatizo dogo. Unasumbuliwa na ndoto za kichawi.
Unasumbuliwa na ndoto za kichawi.
Unasumbuliwa na ndoto za kichawi. Basi hivyo niambie hivyo, akaniambia unasumbuliwa na ndoto za kichawi.
Eh.
Akaniambia basi sawa.
Mm.
Hii hapa ni shida ndogo sana.
Mm.
Basi yule mtaalamu akaingia kwenye matibabu.
Mm.
Matibabu pale nini, wakati alininyosha nyosha mguu, nyosha nyosha mguu. Sasa akawa kwa sababu mpaka mguu haushiki hausikie.
Eh, usikie.
Umeona? Hausikie huu mguu, mifupa imekaaje.
Mm. Mm.
Sasa katika wakati anatafuta tafuta hii mifupa anaishika asikie kama imekaa sawa ili aweze kuniwekea dawa anifunge na miogo yake ile ya kienyeji.
Mm.
Basi kushika akakutana na bonde moja kati ya sehemu ya mfupa iliyokuwa imekatika.
Mm. Eh.
Basi aliposhika pale akasema huu mfupa hapa mbona kama vile haupo.
Mm. Mm.
Basi akaendelea kutafuta tafuta pale ukawa umekosa.
Mm.
Basi ilipokosa akaniambia kwamba kuna mchezo hapa unaendelea.
Okay.
Umeona kuna mchezo unaendelea hapa, hebu ngoja nije.
Mm.
Basi alipoingia ndani akachukua nyungu zake zile, akatazama, akafanya modification yake jinsi wanavyoweza.
Mm. Eh.
Akatazama, alipotazama akanambia, mwanangu,
Mm.
mfupa wako wameshauchukua, wameuhamisha, wako nao.
Ehe.
Kwa hiyo hao shida yao wanataka wewe ukatwe mguu.
Ah. Eh.
Shida yao yani hawataki wewe utembee tena.
Eh.
Umeona? Nikamwambia sasa mzee, hapo unanisaidiaje mzee wangu? Yaani hapa mimi sina namna.
Eh.
Mzee akasema kwamba hamna shida mwanangu, mimi nitakusaidia, hii ni mitihani ya dunia tu.
Okay, okay.
Basi mzee akaingia kwenye harakati zake, akagonga nyungu pale, akagonga nyungu pale, akaja akaniita, akaniambia sasa njoo.
Mm. Mm.
Sasa nataka nikuoneshe mfupa wako ulipo.
Ehe.
Umeona?
Mm.
Basi akanipatia dawa pale, nikachukua ile dawa.
Mm.
Akaniambia hii dawa sasa jipake usoni.
Eh.
Jipake usoni.
Eh.
Nikajipaka usoni. Yule mtaalamu alikuwa na design mbili za kuangalia.
Eh.
Alikuwa na design ya kupiga vibuyu, na alikuwa na design ya kioo.
Eh. Eh. Kibuyu na kioo.
Na kibuyu na kioo.
Okay.
Umeona? Sasa akaniambia haya, nilipojipaka pale akaniambia haya, angalia tukio lote zima jinsi lilivyotokea.
Mm. Eh.
Basi kaangalia kweli jinsi ilivyotokea, jinsi mpaka alivyokuja akanitibu, jinsi walivyokuwa wananifuatilia kwa yule mtaalamu anashindwa na kuingia.
Eh. Eh. Wachawi.
Umeona? Wachawi hao.
Na ulimuona nani hapo?
Umeona?
Na hapo ulimuona nani?
Hapo niliona yani watu kama wote, yani hakuna mtu ambaye nilikuwa hapo simjui, wote nilikuwa nawajua.
Okay, sawa. Mm.
Wote nilikuwa nawajua, akiwemo kiongozi wao ni yule mama.
Sawa.
Umeona?
Mhm.
Sasa nilivyowaona hapo basi nikaangalia, nilivyorudi baadaye siku ile yule mama amekuja, nilivyoshtuka kumbe muda ule anataka kunikalia tayari aliingia akanipaka ule mguu dawa.
Eh. Eh.
Baadaye muda ule anataka kunikalia, kumbe alikuwa ndo anauchukua ule mfupa.
Ah.
Muda anadesha kunikalia ile kushtuka, ndio muda huo huo ndo aliochukua ule mfupa.
Sawa. Eh.
Umeona?
Ehe.
Kwa hiyo ndo maana kwa baadaye nilihisi maumivu makali sana.
Eh, eh.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo basi nilipomaliza kutazama hivyo na mfupa kweli, mfupa waliuchukua wakaulisha uwanjani pale pale ambapo nilipovunjikia.
Kwenye mpira.
Kwenye mpira pale.
Eh.
Yaani ile sehemu niliyoangukia pale nikavunjika, ndio mfupa uko pale pale yani.
Ehe. Ah, sawa.
Umeona?
Mm.
Sasa nikamuuliza na maana sasa hapo ni kwa nini umerudisha pale nilipovunjikia?
Mm.
Akananiambia hapo amerudisha kwa sababu sasa hivi hawezi wakaumiliki kwa sababu bado hawajakamilisha lengo lao.
Sawa.
Umeona? Kwa hiyo bado upo kwenye mavutano.
Ndio.
Kwa hiyo wakikamilisha ndio wataweza kuhamisha pale na kwenda kufanyia mambo yao wenyewe.
Sawa sawa.
Basi nikamwambia yule mzee, inawezekana mfupa wangu ukarudi?
Yeah.
Akaniambia inawezekana, lakini kuna kazi kidogo.
Mm. Okay.
Akaniambia haya. Akaniambia basi sawa, hiyo kazi unaweza kuifanya mwenyewe au kuna mtu unahitaji anaweza kupatia msaada?
Mm.
Basi akaniambia kwamba hii kazi mimi Naiweza mimi mwenyewe. Wewe niachie kazi mimi nicheze nayo.
Mm. Okay.
Basi yule mzee akaenda akachanganya madawa yake, akachanganya madawa yake pale.
Mm.
Alipokuja akanipaka ile sehemu niliyokuwa nimevunjika, akaizungusha akaizungusha akaizungusha.
Eh.
Baadaye akanipatia nyingine nikajifunga mkononi.
Eh.
Basi nikakaa zangu pale, akanambia chochote kile unachokiona hapo mbele yani usitingishike, yani usioneshe, yani usioneshe kama vile kushtuka.
Mm. Sawa.
Sema sasa hapa hicho ni nini hicho ambacho naenda hicho ambacho nachoambiwa nishtuke.
Ndio, ndio.
Na wakati niko hapa nimenyoosha sasa ule mguu pale hivi, nimewekewa kiti nimenyoka.
Amunyosha.
Nimeunyoosha ule mguu.
Sawa.
Basi nimekaa zangu pale, ile naangalia mbele,
Mm.
mara pap, ghafla mdomo wa nyoka hapa na hapa.
Mm.
Mara kucheki.
Umetokea kwa karibu.
Yani utokea yani ghafla kwa ukaribu sana.
Mm.
Ulipotokea vile pale pale nikakumbuka maneno ya yule mzee kwamba usioneshe uoga wote.
Okay.
Basi pale yule nyoka akaanza kutambaa na anakuja yuko design ananipima tu ananipima tu ananipima tu.
Mm.
Yule nyoka alivyoshuka akashuka, naona anapima ile ile sehemu ile iliyovunjika ule mguu.
Okay, okay. Mm.
Ufika pale akashuka akananilia akaingilia kule vidole, akaanza kutambaa ni vidole.
Eh. Mm.
Basi mimi niko vile vile tu, mimi nasikiliza yale maneno bado nakumbuka yale maneno kwamba usishtuke wala usionyeshe uoga wowote.
Sawa.
Basi mimi nikatulia hivyo hivyo, mwanaume nikatulia nikavumilia. Basi yule nyoka alipofika pale akainua kichwa chake akanigonga sehemu ile.
Mm.